EWURA sijui bilioni 3, alafu mnashangilia kweli. Sasa hivi taasisi zetu National Housing bilioni ngapi, wakati ina deni kibao, sijui nani ana bilioni ngapi. Sasa mimi najiuliza swali hivyo, sasa hivi kila taasisi, lakini sasa hivi kila taasisi ya serikali ikianzishwa sijui EWURA nakuwa TRA, ikianzishwa LATRA nakuwa TRA, akianzishwa sijui bandari anakuwa TRA, OSHA TRA, yani kila mtu anakuwa TRA. Ukienda kule TANAPA naye anakuwa TRA, ukienda wapi TRA. Mimi nilikuwa nafikiri ule mpango wa awamu ya 5 ulikuwa sio mbaya wa kibajeti, ni taasisi. Mnachotakiwa nyinyi BOT kuwafungulia kusanya ziingie kwenye akaunti kuu ya serikali, halafu wao wanakuwa na bajeti, nyinyi msiwacheleweshe tu kuwapelekea, halafu zinazobaki kwa mwaka ndo gawiwo. Kama ikibaki labda kwenye taasisi fulani imekusanya bilioni 100, lakini bajeti yao ilikuwa bilioni 50, ina maana tayari pale kuna bilioni 50 zetu. Lakini sasa mnawaachia wao, wanapanga, wanatengeneza, wanatunga, wanatandika zile pesa, wanazila, alafu zikija huku mnashangilia vihela vidogo vidogo, mnapewa vihela vidogo. Hii taasisi inajiendesha inagawiwa bilioni 3. Jamani, hivyo kweli bilioni 3 kwenye mataasisi yanakusanya pesa namna hii? Alafu tunakuja hapa tunakuwa washangiliaji. Mimi siwezi kuwa mtu wa kushangilia, ndio ukweli huo. Lazima, na ukiona wabunge wametulia namna hii ujue wanasikiliza kwa makini na waingia hii, ndio ukweli. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa, na nakuona hata unavyopata tabu. Juzi hapa nilikuona unapata tabu sana ya kutafuta pesa, lakini kuna baadhi ya taasisi zako zilikuwa zinapinga, zinakupinga. Hiyo mimi naijua, lakini ukiwa waziri wa fedha unatakiwa uwe ngangari. Kama umeshindwa iko kuwa ngangari, inabidi uachie nafasi, hata mimi nije nikae hapa. Uwe ngangari mheshimiwa, unafanya kazi nzuri, lakini kuwa ngangari kwenye hizi kitu. Lakini kila mtu akitaka achukue pesa, na mheshimiwa hapo ukitaka kuwa mzuri kwa kila taasisi, hiyo kazi haiwezekani. Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi, wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo, anaupiga mwingi yeye anaiba hela, anatandika pesa, alafu akija huku anajifanya anasifia. Na hata wewe na taasisi yako ya mamlaka yako ya TRA, nyie ndio mnaipata tabu, waziri wa fedha ya TRA. Mimi leo mwenyekiti, sitaki kuongea mambo mengi. Nafikiri amenielewa na ndio maana ameweka mikono hivi, najua hapa ameelewa. Asante sana kwa kunielewa. Naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ahmed Shabib, na huyo ndio mchangiaji wa mwisho kwa siku ya leo. Sasa nina tangazo moja la wageni ambao wamekuja bungeni jioni hii. Kwanza ni wageni wa waheshimiwa wabunge. Kuna wageni watano wa Mheshimiwa George Boniface Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao ni wachungaji na viongozi wa madhehebu za TAG na KKKT kutoka kijiji cha Makuyuni, Monduli huko Arusha. Karibuni sana wachungaji na viongozi wetu. Kuna wageni 110 wa Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kutoka Taasisi ya Walimu Wanawake Tanzania, TAWAWATA. Karibuni sana. Kuna wageni wawili wa Mheshimiwa Alois Kamamba ambao ni wapiga kura wake kutoka Kakoniko mkoa wa Kigoma.
Kuna wageni 45 Mheshimiwa Lea Komanya ambao ni watendaji wa kata na vijiji kutoka jimbo la Meatu mkoa wa Simiyu. Karibuni sana. Kuna wageni 21 wa Mheshimiwa Josephine Chagula ambao ni wanafunzi wanaosoma udaktari kutoka Ifakara mkoa wa Morogoro. Karibuni sana wanafunzi. Tuna wageni 28 wa Mheshimiwa Japhet Hasunga, wanakwaya wa Baptist Aman kutoka Vwawa mkoa wa Songwe. Naona hawakuingia. Kuna pia wageni 35 wa Mheshimiwa Nicodemus Maganga ambao ni wenyeviti wa kata wa CCM kutoka Mbogwe mkoa wa Geita, makatibu wa kata wa CCM kutoka Mbogwe mkoa wa Geita na Askofu Simon Kwabi Mieye wa kanisa la Tanzania Church of God International kutoka Kahama. Lakini pia kuna wapiga kura wake wawili ambao ni Mwanajuma na mwenzake kutoka Mbogwe. Pia tuna wageni 25 wa wabunge wote wa mkoa wa Kigoma ambao ni timu ya mpira wa miguu ya wasichana wa Kigoma Queens na viongozi wao. Karibuni sana wachezaji hao wa timu ya mpira wa miguu. Wageni wengine ni ambao wametembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Tuna wanafunzi 50 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya mipango na maendeleo ya jamii. Karibuni sana wanafunzi wetu kutoka huko chuo kikuu. Wanafunzi 48 kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Dodoma, ndaki ya masuala na kumbukumbu. Karibuni sana wageni wetu wote katika bunge letu kwa ujumla wenu. Waheshimiwa wabunge, tumemaliza shughuli zetu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nawatakia jioni njema na ninaahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Najma Giga, mwenyekiti wa bunge, ambaye ameweza kuongoza kikao hiki cha jioni na kuhitimisha hivyo na kuliahirisha bunge hadi kesho majira ya saa 3 tena asubuhi, ambapo wabunge wataendelea kuchangia hoja iliyoko mezani kwa spika ambayo ni ya waziri wa fedha kuhusiana na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Na ndivyo anavyoondoka akiongozwa na mbeba siwa na makatibu wanaosaidia kiti cha spika wakiondoka hivyo. Mtazamaji, wabunge wameendelea kuichangia hoja hii. Wengine wanasema serikali ikusanye mapato kidijitali, iache kukusanya mapato kwa njia ya cash ama kwa njia ya kizamani, lakini wamewashauri waweze kusajili makundi mbalimbali yanayofanya biashara ili waweze kukusanya mapato mengi kuliko hivi ilivyo kwa sasa hivi. Niseme kutoka Bunge TV hapa jijini Dodoma, sisi hatuna la ziada. Tunakushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye umeendelea kutuamini na kututazama. Mimi ni Victoria Patrick, katika picha ndogo ya mkalimani wa lugha ya alama ni Protas Mwalongo, lakini tulikuwa naye Kudra Mnisi. Kwa pamoja tunasema asante kwa kuwa nasi, tukutakie jioni njema. Kesho tena ni siku, tukutane hapa majira ya saa 3 asubuhi. Kwa heri.